Baba yetu, kimbilio la vizazi, nuru ya uzima, sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Bariki atakayesikia ujumbe huu, bariki huyu mama, bariki huyu baba, bariki mvulana na msichana, bariki dunia yote na ubariki mkutano. Sante, utakuwa kiongozi na sisi tukufuate, mjina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Tunaleta shukurani kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametubariki kwa mchana wa leo. Ashukuriwe kwa yeyote ambaye yuko kwenye mkutano, kuanza kwa baraza la kanisa, mapasta wote wa evangel, vijana kama vile wadada na watoto wetu, tunasema mkaribie na Mungu awabariki. Naleta ukaribisho kwa wale ambao wanatufuata kwenye mtandao wote duniani na watakaotufuata. Mahali upo tunakukaribisha, ambaye yuko kwenye madhabahu ya Holy Spirit Fire Church, ni ambaye anawapenda sana, Mchungaji Mathayo Bigera Ndamahizi. Tuko pamoja na mke wangu, mnamuona hapa, anaitwa Mariam Mathayo. Basi angesalimia tu mkutano. Mungu ambariki. Mungu ametubariki watoto 7, mabinti 4 na vijana 3. Leo nimekuletea ujumbe kutoka mbinguni ambao ni baraka kwako, ambao topic inasema usilie tena. Tusome maneno ya Mungu katika kitabu cha Luka, Dr. Luka sura yake ya 7 na mlango wake wa 13 peke yake. Biblia inasema Bwana Yesu alipomwona yule mjane, moyo wake ulimhurumia, akamwambia usilie. Amen. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Mwandishi ni Dr. Luka, ameandika vitabu viwili. Wataalamu wanasema ameandika Luka, lakini shabaha yake ya kuandika ni kwa sababu alipiga hatua na akapiga safari, na alipofika kwa mama yake ya Yesu ndipo akaona uhakika na haki na kweli. Ukitaka kujua habari za Luka, wataalamu wanasema kwa sura ya kwanza kitabu cha Luka mlango wa kwanza hadi wa pili na watatu alikuwa anamwandikia Teofile. Kamwambia Teofile, maneno ya ule mwanaume Yesu wanaongea si habari tena za kusikia kwa watu wengine, ila mimi huyu ninayekuambia rafiki yangu Teofile, ninakaa na mama yake na Yesu. Habari ni za kweli tena ni za hakika.
Amen.
Ukisoma tena Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu na wa nne utaona hizo habari za uhakika kama alikuwa anamwandikia Teofile. Topic inasema usilie tena.
Nyakati za mwisho ambazo watu wengi wanakutana na mambo yanayowasababisha walie, lakini Mungu amenituma kwako kukuambia usilie tena.
Amen. Amen.
Lakini kabla niendelee, nikuja kukuambia vitu mbili au tatu vyenye vitakupatia usilie tena. Acha kwanza nikupe mambo matatu au manne ambayo yanaleta tulie. Neno la kwanza, madaktari, kila asili ya binadamu ulimwenguni aliyeumbwa na aliyezaliwa na mwanadamu, wataalamu wanasema na madokta, kama mtu akizaliwa asipige kelele asilie, ina maana huyo mtu amezaliwa ni mufu. Kumbe mimi na wewe mahali tunaishi, mahali tulizaliwa, kwa kuzaliwa kwetu tuliliaka.
Kweli kabisa.
Nikiongea hili wamama watalisikia sana, kwa sababu hili jambo lilifikia kila mtu yeyote. Nilifanya utafiti na nikauliza mama mmoja kongwa, tena daktari, akaniambia ya kwamba mtoto akizaliwa yafaa alie.
Kweli kabisa.
Imekufikia, imenifikia. Ndiyo maana unapumua, kwa sababu alama ni kulia. Kuna mtu analia na zipo sababu zinamletea kulia, lakini ashukuriwe Mwenyezi Mungu ambaye alisema vizuri sana. Katika lugha ya Kiswahili mna maneno mawili ama matatu. Kuna kulia na kuna kuomboleza na kuna kuomba. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu alipotumwa kwenda Ninewi akataka toroke Tarshishi. Bwana Mungu alimtuma Yona, wende Ninewi ukapaze sauti. Baada ya siku 40 Ninewi itaangamia. Hakutaka aende kule Ninewi, lakini kumbe watu wa Ninewi Mungu angali anaukumbuka. Ninataka nikuambie ya kwamba hata kama hauishi Ninewi, hata kama hauishi mahali ambapo unaishi, nitake nikuambie ya kwamba yale yanakuletea kulia, kuna mmoja peke yake ambaye amenituma kwako kuja kukuambia usilie tena.
Amen.
Panakuja mtu na huyo mtu ametumwa na mbingu, ni huyu Mathayo unayemuona. Nimekuja kwako kukuambia ya kwamba usilie.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba Yona akapiga safari, alipofika kwenye maji, historia yake ni ndefu sana, lakini bahati nzuri ya wale watu wa Ninewi, Yona akakwenda kujificha, lakini Mungu akataka aonyeshe nguvu zake kwa ajili ya Yona. Biblia inasema ya kwamba watu walikuwa katika mashua ama chombo kikataka kuzamisha watu, lakini abahatike mtu ambaye atatembea na mtu ambaye ana message ya Mungu.
Amen. Amen.
Ukitembea na mtu mwenye kuwa na message ya Mungu, hata vurugo likuje, hata mito ilete machafuko, lakini kuko jambo Mungu ametayarisha la kwenda kufariji watu wale ambao walikuwa wanalia. Pako mtu mwenye yuko katika chombo. Hata tuko katika dunia hii, katika dunia ya mateso, lakini pako mtu, na huyo mtu si mwingine ni Yesu Kristo ambaye amekuja kukuambia usilie tena.
Yes.
Sikiliza nikuambie maneno matamu hapo. Yona hangekwenda haraka hata kama mto umechafuka, hangekwenda haraka kwa sababu yeye alikuwa na siri. Me wale ambao wanaitwa wa mabaharia walikuwa na habari za kuongoza tu mashua, lakini Yona yeye alikuwa na siri ya kusema kwamba yeye anakimbia. Kumbe Mungu amemteua kuwa mtu wa kwenda kutangaza ili watu wapate kulia na kuomboleza, ili Mungu awasikie, asimamishe ghadhabu. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Biblia inasema ya kwamba baada ya hapo Yona angekuwa mtu mwingine angejitundika na kujiangusha mumaji, ingekuwa hasara kubwa. Kumbe Yona akatulia na siri. Kumbe Mungu naye anataka kwa dakika ya mwisho Watu wenyewe ndio wafanye kazi. Wakamuuliza Yona, kwa nini unalala? Yona akawaambia, mimi ni nabii wa Bwana, tena Mwebrania halisi. Ushuhuda ni huu. Biblia inasema ya kwamba akawauliza, tukufanye nini? Yona akawaambia, hakuna jambo lingine, mnitupe baharini. Walikuwa na oda ya kumwacha wasimtupe baharini, lakini kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Mungu, Yona akatupwa. Kuna mtaalamu mmoja alisema ya kwamba Yona yawezekana alitaka kujitundika, lakini akasubiri watu wafanye msaada. Kumbe kuko watu watafanya msaada kwako, ni njia ya Mungu ili machozi yako ambayo ulikuwa unalia usilie tena. Amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba baada ya hapo mbingu za mbingu, Yona akajikuta yuko Ninewi.
Amen.
Alipita katika njia ya samaki,
Yo.
na maisha ya samaki kwa wakati huo, samaki ilikuwa inammeza mtu mpaka estoma ya samaki mtu anakufa, lakini utaalamu wa Mungu ukafunga ile stoma ya samaki haiwezi kumeza agano ya Mungu. Kumbe Yona alikuwa mwagano ya Mungu. Sasa Mungu angekubali agano yake kwa ajili ya Ninewi ikufe. Sikia nikwambie, usilie tena. Kuko mtu Mungu anatuma kuja kwako kukuambia ya kwamba jibu linakuja.
Kweli kabisa. Kweli.
Haleluya! Biblia inasema ya kwamba baada ya hapo Mungu akashuka na akafanya ishara. Yona akajikuta kwenye nini? Kwenye Ninewi. Sikia, wataalamu wanasema ya kwamba huyo samaki alikuwa anaomeza wa samaki wadogo na kwenda kuwatapika kwenye ngambo ya Ninewi. Sasa wakazoea kula samaki na wakaanza kusema Mungu samaki ametupatia. Sasa Mungu akaona hakuna nafasi nyingine anaweza kupitia ni katika Mungu samaki. Sasa walipokuja asubuhi wakakutana Peti Yona ndio mwenyewe anasimama pale. Sasa mwenye atakuletea jibu hautamuelewa, lakini Mungu yeye atakielewesha katika watu ili kipate kueleweka. Mtu mmoja aseme kitaeleweka.
Kitaeleweka.
Sijaiona nyingine siku na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua taji zote. Watu wa Ninewi wakalia, kavaa magunia. Mungu akaleta jibu. Wakati wa kuangamia ukasimama, watu wa Ninewi wakacheka. Kuna mtu anakuja tena, ametumwa na mbingu, akifika kwako kitaeleweka. Na wakati ulikuwa unataka kulia, Mungu atatuma mtu kuja kukupangusa. Lakini nikutangazia kwamba si mtu mwingine ambaye anakuja, ni Yesu Kristo.
Amen.
Mahali upo na una yale ambayo yanakusumbua, usilie tena.
Amen.
Maneno mengine mawili ili nipate kumalizia, nikuje kusema maneno matatu ambayo yatampa mtu asilie tena. Amen.
Amen.
Neno lingine linatuletea kulia, tunalia kwa ajili ya nyakati. Kitabu cha Mhubiri sura yake ya 3 na mlango wake wa 4. Biblia inasema kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Lakini ashukuriwe Mwenyezi Mungu, aliimba. Mwimbaji akaimba vizuri akasema ya kwamba kuna wakati wa kulia na tena kuna wakati wa kucheka. Kuna wa kupoteza na tena kuna wakati wa kutafuta. Kuna wakati wa kujenga na tena kuna wakati wa kubomoa. Wakati wa vita na wakati wa amani. Kama kuko nyakati na wakati, katika ule wakati tunakutana na mambo yatakayo tuletea kulia, lakini tangazo ni hili: ni katika nyakati na wakati Mungu atakupatia neno nzuri la kukufariji, na hilo neno si lingine. Kumbuka Biblia inasema ya kwamba kitabu cha Esther sura yake ya 4 mlango wake wa kwanza hadi wa 4, Biblia inasema ya kwamba Haman akasimama. Haman akafanya nini?
Akasimama. Ninajua kuko Wahamani wamekusimamia. Ninajua kama wale Wahamani wamekwisha chonga miti ili upate kutundikwa, lakini tangazo ni hili: kuna mtu ambaye atakupa password ya namna utalia, na huko kulia hautalia kushusha machozi, hautalia kufanya kitu kingine, utalia kwa huduma ya kufanya nini? Ya kuomba Mungu. Na hiyo nayo ni kulia.
Amen.
Habari zikafika kwa Esteri, mke wa mfalme, akasema, wende muambie Wayahudi wote, hatuna budi ya kupiga kelele na kuanza kuyama mekelele zetu, tumulilie Mungu, na yeye Mungu kwa hizi siku tatu atabadilisha mambo. Ana jibu maombi, ana jibu maombi, ana jibu maombi, ana jibu maombi. Kumbe kulia kwako haiko njo dawa ya jibu la kulia. Narudilia, kulia kwako haiko njo jibu la maombi. Ama kuomba kwako njo jibu la kulia kwako.
Amen.
Usilie. Basi waditu yenye utashika hapo, uende ufanye huduma ya kuomba Mungu.
Amen.
Ana jibu maombi, ana coste panda la atre timari zardo.
Jibu, jibu, ana jibu maombi, ana jibu maombi.
Yo. Kitabu cha Danieli sura yake ya pili na mlango wake wa 18 17 inasema hivi: Danieli pamoja na Anania na Mishaeli na Azaria, Biblia inasema ya kwamba Mungu Mwenyezi Mungu, hata kama walikuwa utumwani huko Babiloni, lakini wenye hekima, wenye akili, wasomi, wa ministre, watu wa aina zote wakakosa jibu la ndoto za mfalme. Kumbe kuko wanaume hata kama walikuwa utumwani, lakini wakajua ya kwamba tuko na yule ambaye anajibu na funguo ya mwisho.
Amen.
Tangazo ni hili: kuko mtu ambaye hata kama haumjui, lakini anaweza kuwa ni mtumishi wa nyumba kwako, kumbe ana funguo za kukupanguza kulia.
Amen. Amen.
Hata na Naamani siku alipiga vita akamleta yule binti. Alipomfikisha yule binti akasema ya kwamba mama yangu, kwetu kule Samaria pana mtu, yule mtu ambaye anaweza kumwombea na anapata jibu. Sikia, bahati kupate mtu ambaye atakupatia address kwenye utaenda, machozi ambayo ulikuwa unalia hautalia tena. Hakuna tangazo lingine ambayo nimekuletea, usilie tena, kwa maana pako mtu, na huyo mtu Mungu amekuwa na kazi nyingi. Yesu Kristo tuko hapa, Roho Mtakatifu ndiye adivasipata, na Mathayo naye amekuja kukuambia usilie tena. Biblia inasema ya kwamba alipofika wakamwambia ingia Yorodani. Yorodani ni Yesu, damu ya Yesu yatakasa. Yorodani ni Yesu. Kolole asiki sipe pase troshe ni mandani. Zungu ya basata tandala lokata. Yu! Pima hosiki, sikia. Biblia inasema ya kwamba Naamani angesitasita, angeendelea kulia. Hata kama alikuwa na shida vita, lakini alikuwa na kasoro. Sasa sijui kasoro gani unayo, lakini Mungu amenituma kwako. Sina ujumbe mwingine. Yeah, usilie. Kuna mwimbaji wa Kinyarwanda aliimba mzazi, wabaje ukareka kurira ukumva iryo jwi ryiza rikubwira riti humura ndakuzi ndagukunda kandi nkwitayeho. Nini inakuletea kulia? Kuna wimbo nimetosha na mtaisikia, inasema aramubwira ati wirira, aramubwira ati wirira, aramubwira ati wirira, aramubwira ati La siterme devaselatai.
Asante Baba.
Tena sikia, usisitesite katika siku hizi, hata kama tuko katika majanga ambayo yanakuletea kulia, usilie tena, jibu limeletwa. Sijua ni shida gani Danieli, hata kama walikuwa utumwani, wakachunga vitu vitatu. Kitu cha kwanza, wakachunga thamani ya karama walizopewa na Mungu. Kitu cha pili, walipenda wapoteze kwao, lakini hawakupenda wapoteze connection na Mungu.
Amen.
Poteza vitu vyote, lakini usipoteze mawasiliano yako na Mungu.
Kweli Baba.
Siku utapoteza mawasiliano yako na Mungu, utakufa na unasimama. Ukweli kwa Mungu.
Kweli kabisa.
Kitu cha tatu, walijua kunyenyekea na kuomba rehema kwa Mungu. Wakalia kumwambia Mungu, uishie mbinguni, utusamehe dhambi zetu. Na baada ya hapo kuko mahitaji ambayo mfalume ameleta, ameona ndoto na hizo ndoto hakupata jibu. Biblia inasema historia ndefu sana na sina muda wa kuitafsiri, lakini akaona sanamu na hiyo sanamu ilikuwa inaogopesha. Hiyo sanamu kichwa kilikuwa dhahabu, maana yake ufalume wa Nebukadnezari. Baada ya hapo akaona kifua na mikono akaona Umedi na Uperesi. Mengine nimeacha na wewe siku nyingine utakutana naye. Biblia inasema ya kwamba akamwambia ya kwamba haya yote unayoyaona yatakwisha, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Ukitaka kujua siri, Kongo Lobando kaisikita mbele ya kwenda mbele za Mungu, Mungu akupanguse machozi.
Yesu Baba.
Sikia, tanguliza Mungu mbele. Kumbe bahati ya Danieli, bahati ya Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria, kumbe bahati yao ni kunyenyekea. Poteza vitu vingine, usipoteze kunyenyekea, sababu Biblia inasema ajishushai ndiye atakayekwezwa na ajikwezaye huyo ndiye atakayeshushwa.
Amen.
Anayependa kuwa mkuu katikati yenu na hawe mtumwa wa wengine.
Amen. Amen.
Loveri must imply constication.
Amen.
Na furaha tele moyoni mwangu, uimba wimbo wangu ni wimbo mpya, nizitoe habari za safari yangu, ya kwamba duniani tupo wasafiri. Mungu akawaheshimisha, Mungu akawapenda, wakaonekana kuleta amani katika nchi ya Babylon. Niko karibu kumalizia, niseme maneno haya. Maneno matatu tu ambayo yatakupatia usilie tena. Neno la kwanza, usipoteze neno.
Amen. Amen.
Yohana, Injili ya Yohana Yesu Kristo iliyoandikwa mtume, sura yake ya kwanza mlango wa kwanza. Hapo mwanzo palikuwa neno, na huyo neno alikuwa Mungu, na hakuna kitu chochote kilichoumbwa pasipokuwa yeye. Nikwambie nini? Hey! Hapa ndio kwenye nasikiaka mashujaa wote walioshinda waliishi neno. Siku utapoteza neno, utaishi maisha ya kulia. Sasa utalia hapa mtulia, na baragumu ikilia utalia. Lakini ashukuriwe Mwenyezi Mungu, hakuna kitu kingine kilichofariji Yohana kwenye kisanga cha Patmo, sura yake ya 5 kitabu cha Ufunuo, kina mihuri 7, lakini sina habari ya kukitangaza, siku nyingine nitakwambia. Biblia inasema akaona kitabu kinafungwa mbele na nyuma, lakini alipoona kuzimu akakosa mtu kukifungua. Duniani kote wasomi wakakosekana, mbinguni akakosa mtu. Yohana akalia. Kumbe neno anakujaka kwa dakika ya mwisho. Sasa neno akataka kwanza bilemeleye Yohana, kumbe naye atakayemfariji si mwingine ni neno. Sasa ndio maana nimekuambia neno la kwanza kusudi usilie na upanguziwe machozi, uishi neno. Akamwambia usilie Yohana, tazama simba wa kabila ya Yuda amepewa mamlaka, na huyo si mwingine ni neno, ndiye Yesu Kristo.
Amen. Yesu Bwana. Asante Baba.
Amepewa mamlaka kuja kubomoa hiyo mihuri saba na kuiweka rasmi.
Asante Baba, asante. Asante. Asante.
Sina habari ya kuongea hiyo mihuri, takuambia ingine siku, sababu nataka tu nimalizie.
Oh.
Neno la pili linakupa usilie tena, nataka ulisikilize sana. Neno la pili, uishi maisha ya maombi.
Amen. Amen.
Maombi yanapanguzaka machozi. Sikuona mtu aliyeomba Mungu asimpanguze machozi. Eliya kwenye mlima wa Karmeli aliomba mpaka nchi yote ikajua kama ni mwanaume.
Kweli kabisa.
Mungu akamficha juu ya maombi, Mungu akamficha Ahabu pamoja na ministeri zote zote za nchi zikakosa Ahabu, zikakosa Eliya, samahani, kwenye alikuwa anafichwa na Mungu. Kumbe Mungu alimpelekaka kwa kijito. Podumu katika maombi, Mungu anapanguza machozi na anakuletea wale ambao watakupatia chakula.
Amen.
Kumbe utulie mahali hapo, usitoke kuzamu ya maombi. Kuna mtu ambaye anakuja tena ataamuru kunguru wakuletea chakula.
Amen.
Neno la mwisho ambalo linakupa usilie, kumbuka kama tuna agano. Ya ndagano ya Yesu yadeta we tuyasamatara. Ndagano ya Yesu yadeta tuyasamatara. Ni hapa ninamalizia. Tuna agano. Watu wenye kuwa na agano wanakumbushaka Mungu. Musa alimwambia Mungu wakati Israeli walikuwa wanapiga kelele, akamwambia ulishasema seme hawa watu wote utawaua. Israeli wako wanalia mbele ya Musa, umetuletea nini? Wakakumbuka chakula walikuwa wanakula Misri. Lakini kumbe Mungu angali na wanaume. Wewe uko mwanaume miongoni mwa wale wako duniani. Na mwanaume si pantaloma ama kuwa na mandevu. Mwanaume ni kukumbuka agano yake na Mungu.
Kweli kabisa.
Nauliza, una agano na Mungu ama hauna agano na Mungu?
Yes. Yes.
Namalizia na ujumbe huu. Ukubariki sana. Biblia inasema ya kwamba kamwambia wewe ndio uliongeaka tutoke Misri, kisikia kama na watu wengine ulishindwa kutufikisha, batasema namna gani? Haitoshi, imekuwa jibu. Jibu ni hili, usilie tena. Jibu lako limekuja, usilie tena.
Yes.
Sababu ya nini? Kuko mtu ambaye amenituma kuja kukuambia usilie tena.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba baada ya hapo Israeli, Mungu akasema kwa leo kifo sitakileta, lakini mmoja mmoja nitakuwa ninaita.
Oh.
Kumbe waliozaliwa katika jangwa wakaingia na Kalebu na Yoshua. Sikia, yawezekana huko Kalebu, yawezekana huko Yoshua. Yoshua wa leo ni wewe, Kalebu wa leo ni wewe.
Yes.
Ukitaka kusema kama usilie tena, tembea katika agano za Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Ndipo Kalebu akamwambia Yoshua, kumbuka gisi Mungu aliongeaka na mimi tukiwa katika Kadeshi ya Barnea. Ah! Salama kolongela tata kiri marisipe pase travenisation de côte. Haleluya. Yose eno mesiti pase. Kamwambia nilikuwa na zile nguvu, nilikuwa na zile nguvu zenye nilikuwa nazo na miaka 45 na leo ningali nazo. Ni Mungu aliongea.
Yes. Amen.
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 Namaliza nikisema maneno haya.
Amen.
Kumbuka agano lako na Mungu.
Yes.
Umsindirie Mungu kwa agano.
Yes.
Hicho kitu Mungu atashuka na kuja kukupanguza machozi. Usilie tena. Tumesoma habari za Dr. Luka. Biblia inasema huyu ni mama mjane. Alikuwa na maneno matatu. Neno la kwanza, alikuwa na mtoto. Neno la pili, nataka unisikilize vizuri sana. Neno la tatu, la pili, hakukuwa anatayarishwa na kifo kama kitapeleka mtoto. Kifo, kifo, kifo kinahuzunisha mwanadamu. Hata Yesu naye kifo kilimhuzunisha sana, oh kifo. Kwa maana wakati alipokuwa naoga alisema kikombe hiki kinipite, isiwe kama ninavyotaka, mapenzi yatimizwe. Ingekuwa kifo anaonekana kwa macho, Kifo hakikumtayarisha kama mtoto wako nitamubeba. Mama alikuwa analala salama, anaishi salama, anakula salama, kumbe mwa ile salama mtoto anagonjwa akakufa. Jambo la tatu ni habari za kwenda kuzika, lakini bahati nzuri wakapita mjini. Kumbe njia si mwingine ni Yesu Kristo. Na yeye walipofika mjini, Yesu akamuona, akamwambia huyu akupita pembeni ya njia, amepita mjini. Kifo, kifo, kifo kinahuzunisha mwanadamu. Hey! Hata Yesu naye kifo kilimhuzunisha sana. Oh, kifo. Kwa maana wakati alipokuwa naoga alisema kikombe hiki kinipite. Hey! Isiwe kama ninavyotaka, mapenzi yako yati. Wakaingia njiani kwenda kuzika. Habari zilikuwa ni machozi, habari zilikuwa ni kulia. Sijue habari ambazo unazo, sijue ni tatizo gani, sijue ni mume alikuacha. Ona janga la corona, wamama wengi wameacha bunyumba, bababa wengi wamekimbia mabwana zao na watoto yao. Lakini tangazo ni hili, kuko mwanaume amesema rudia, usilie tena, yeye atakushughulikia na atakupa jibu. Biblia inasema ya kwamba baada ya hapo jua la mbingu likamwangazia. Yesu akafanya jambo kubwa la nne, akamuonea huruma. Sema sukuma.
Sukuma.
Kwa Mungu.
Sukuma njia.
Alipomuonea huruma akamwambia, mama, chukua mtoto wako. Naye ni mzima. Aramubwira ati wirira, aramubwira ati wirira, aramubwira ati wirira, aramubwira ati wirira, dore umwana wawe nguyu, dore umwana wawe nguyu yazutse, dore umwana wawe nguyu batasi, dore umwana wawe nguyu ni muzima, dore umwana wawe hasila rideriza bandala, dore umwana wawe nguyu yazutse, ai dore umwana wawe nguyu mana we, dore umwana wawe nguyu ni muzima. Vyenye vilikuwa vinakufa usipite navyo pembeni, wewe upite navyo munjia, utakutana na mwenye njia. Kipofu mmoja jina lake Bartimayo, siku moja alikuwa ameketi kando ya njia. Kipofu mmoja jina lake, tunamaliza we. Siku moja alikuwa ameketi, tunamaliza, aombe msaada kwa wapitao njiani. Kipofu mmoja Bartimayo, siku moja alikuwa ameketi kando ya njia, aombe msaada kwa wapitao njia ile. Kipofu mmoja jina lake Bartimayo, siku moja alikuwa ameketi kando ya njia, aombe msaada kwa wapitao njia ile. Alisikia kelele za watu wengi mno, akaambiwa kwamba ni Yesu anapita. Alisikia kelele za watu wengi mno, akaambiwa kwamba ni Yesu anapita. Kapaza sauti kwa nguvu sana akisema, mwana wa Daudi, Yesu ni rehema. Mwana wa Daudi, Yesu ni rehema. Mwana, mwana, aha, Yesu ni mwana, mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Mwana, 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 Yesu ni rehemu. Aha, Yesu ni rehemu. Haleluya! Kostikipeni ota. Usipite na venye vilikuletea kulia kando ya njia. Pite mjia, utakutana.
Tana na mwenye njia, naye si mwingine ni Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Tomaso akamuuliza mzee, unatuambia kama unaenda kwa Baba, sasa njia ni wapi?
Kweli Baba. Yes.
Akamwambia mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
Na uzima.
Ndipo nikakompoza wimbo inasema, Yesu alisema mimi ni njia ya kweli na uzima.
Wa milele.
Yesu alisema mimi ndimi njia na uzima.
Ya kweli na uzima.
Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya ujumbe wa leo.
Asante Baba, asante Jehova.
Uende umbariki kila mmoja, asipite kando ya njia, aingie mjia.
Natosha, haleluya. Pokea sifa na shukrani. Asante kwa neno ya leo.
Njia ni wewe Yesu Kristo, tena ndio wokovu wetu, daraja letu.
Tunashukuru Mungu, tunasema asante. Asante Bwana kwa kutuonyesha njia nzuri.
Yesu alisema mimi ni njia ya kweli na uzima wa milele.
Mimi ndimi na uzima.
Yo.
Baba,
Yesu alisema mimi ndimi njia.
mimi ya kweli na uzima wa milele.
Kongo lobanda asiki sala kota. Baba, Baba Mungu tengeneza njia.
Njia.
Baba, Baba Mungu
Baba Mungu tengeneza njia.
kupistika hitisiki peni otangila baba.
Baba Mungu tengeneza njia Yesu.
Tengeneze njia na watu watoke kando ya njia waingie mjia, sababu mwenye njia ni Yesu Kristo.
Tengeneza njia kwa ajili ya watu wako Baba, kwa ajili ya watoto wako.
Asante kwa sababu ukamwambia mama, chukua mtoto wako amefufuka na amekuwa hai.
Asante Bwana kwa tunalisante jina lako.
Kila mmoja aliyekuwa na shida Baba, kwa sababu amekuya mjia, acha ufanye kazi, mvua ya baraka inyeshe kwao.
Asante kwa hizo ishara kuu ambazo umetenda kwa ajili ya mama huyu mjane. Pokea sifa na shukrani zako.
Tunakushukuru kwa sababu unabariki leo na hata milele.
Tunashukuru tukisema asante.
Amen.
Amen.
Pokea neno.
Amen.